Talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Right back, back, right. Hello mwana HB TV. Of course leo ni siku ya Ijumatano. Yes. Ndani ya Flashback tunajaribu kuangalia vitu ambavyo vimejitokeza siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne na ambavyo vitakuwa vimejitokeza pia leo siku ya Ijumatano. Na kikubwa zaidi ambacho Bila HAS BILLION nakuletea ni kuhusiana na Gigy Money. Tunafahamu kuwa ni moja kati ya dada ambao wanafanya vizuri kwenye mziki na ni moja kati ya wasichana pia ambao wako vizuri sana kama ma video vixen ambao wametumika sana kwenye video nyingi hapa kwetu Tanzania. Gigy Money amejifungua hivi karibuni na moja kati ya vitu ambavyo vilitrend zaidi lilikuwa ni swala la jina la mtoto wa Gigy Money. Hapo kabla walikuwa wamekubaliana na mpenzi wake kuwa watamuita mtoto wao jina fulani hivi ambalo tokea zamani walikuwa wanaitana tangu akiwa ana mimba, akiwa ni mjamzito na kabla hata kupata hiyo mimba. Lakini siku zilivyozidi kwenda wakawa wameweka wazo ya kuwa hawatotamani kumuita mtoto lile jina, unajua eh? Then ikawa imepita hivyo. Lakini juzi bwana Bila HAS BILLION katika pita pita zangu za mitandao ya kijamii, ninashukuru sana moja kati ya watu ambao wamenidokeza kuwa hebu cheki kwenye account fulani hivi ya Dizim Online. Unaweza pia na wewe ukaangalia Dizim Online ni akaunti yao ambao waliweza kuposti hiki kitu, nikasema yeah, ndani ya Flashback inabidi mpelekee mwana HB TV akapate kuisikiliza hii. Ni kwamba Gigy Money bwana, yeye hayuko sana kama ambavyo tunafikiria. Gigy Money yuko kwa ajili ya maslahi pale ambapo panapaswa kuwa hivyo, kwa sababu amesema kuwa mbali na kwamba amejifungua mtoto wa kike, mtoto wao, lakini uhalisia ni kwamba ikitokea show ikaja kwake hawezi kaacha. Tumeshajua kwamba mara nyingi wa mama ama watu ambao ni wa kike zaidi, pale anapokuwa amejifungua ni lazima achukue muda zaidi ya miezi kadhaa kwa ajili ya kuregain na kuweza kurudi katika hali ya kawaida. Ndio maana wengi huwa wanachukua maternity leave kwa wale ambao wanakuwa ni wafanyakazi wa ofisi za kiserikali zaidi, na kuna wengine pia ambao wanakuwa ni wafanyakazi wa kampuni binafsi, pia huwa wanapewa huo muda kwa ajili ya kwenda ku regain, inajaribu kumaanisha kwenda kupata time, kupata wakati ambao wanaweza waka gain nguvu zao kamili, wakarudi kwenye uhalisia, unajua. Yes, inakuwaga iko hivyo. Lakini kati ya vitu ambavyo Gigy Money amesema hawezi kuvifanya iwapo kama ikijitokeza show nzuri ya kumlipa ni pale ambapo ataambiwa hutakiwi kwenda kwa sababu wewe ni mama ambaye umejifungua muda sio mrefu. Gigy Money amesema kwamba hicho kitu kwake hakiwezekani, na kati ya vitu ambavyo amesema lazima na viangalia zaidi kwenye maisha yake ni maslahi ambayo yanaweza kumfanya endelee kuishi vizuri hapa Dar es Salaam, mji ambao kila kitu ni pesa. Hebu comment nami Bila HAS BILLION kutokea hapa HB TV, utuambie kipi ambacho wewe kama wewe ungalikuwa ni mama ambaye umebahatika kupata mtoto, awe ni wa kiume ama awe ni wa kike, ikatokea katika kazi zako ambazo huwa unazifanya mara nyingi limetokea dili ambalo linakuhitaji uende ukafanye hivi, ungefanya nini? Ni kwamba maternity ingekuacha ama ungeenda kufanya kwa sababu ulipaswa kufanya hivyo? Bila HAS BILLION ikirudi, nitakuwa moja kati ya watu ambao nitaipitia, then nitakwambia bwana, maoni ya Watanzania yako hivi. Gigy Money aendelee kufanya tu, kwa sababu kila mmoja anasema kwamba anaweza akafanya ama hatoweza kufanya, ama kavipi pia ikiwezekana aachane navyo, kwa sababu sio sehemu ya maisha na maadili ya wamama ambayo inabidi yafuatwe. Bila HAS BILLION of course ndo majina yangu, na kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo kitakuja alama kikengele ambacho utatakiwa kukibonyeza. Baada ya hapo moja kwa moja utakuwa umeungana nami HB HAS BILLION, na nitakuwa moja kati ya watu ambao watakuwa mstari wa mbele zaidi kukupatia any breaking news ambayo itakuwa inajitokeza. Nikutakia Jumatano njema of course. Right, back, back, right back.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HB.